Hakika darsa ya leo ni darsa ya umri, ni darsa ambayo mtu akiizingatia hadithi hii basi amepata faida ya umri wake mzima. Ni hadithi ambayo imebeba siri kubwa ya mwanadamu. Unaweza kaona maneno machache, lakini walivyofafanua wanawachuoni utakuta wallahi ni maneno mazito mno. Tasoma hii hadithi. Alhadithu rabi. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Abdirrahman Abdillah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Kutoka kwa Abi Abdirrahman Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Allah mwiradhi anasema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametismulia mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake. Wa huwa sadiqul masduq, yeye ni mkweli mwenye kusadikisha vile vilivyoteremshwa juu yake. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hujumuishwa maumbaji yake tumboni mwa mama yake siku 40 ikiwa ni tone la maji. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha linakuwa ni pande mfano wa hizo siku 40. Thumma yakunu mudghatan, kisha inakuwa pande la damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha inakuwa ni pande la nyama siku 40. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha baada ya hapo hutumwa kwake yeye malaika. Fayanfukhu fihi ruhu, anamvivia roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, anaamrishwa malaika kuandika mambo manne. Bikatbi rizqihi, kuandika riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyin au sa'id, kuwa ni mwovu au sa'id au mwema. Fa wallahi, namuapa Allah, alladhi, ambaye la ilaha ghairuhu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki tofauti na yeye. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza kufanya matendo ya watu wa peponi, hatta, mpaka inapofika, ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, inapokaribia kati yake na kifo chake isipokuwa ni kiasi cha dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, inatangulia kile kilichoandikwa kwenye kitabu. Fayamalu bi'amali ahli an-nar, anakuwa ni mwenye kufanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhulaha, anakuwa ni mwenye kuingia motoni kwa sababu hiyo. Wa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli an-nari, anaweza akafanya maisha yake yote matendo ya watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka inavyobakia na kukaribia kati yake na kifo chake kiasi cha dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, inatangulia kile kilichoandikwa katika kitabu. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, anakuwa ni mwenye kufanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhulaha, kwa sababu hiyo anaingia peponi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Ni hadithi nzito mno, kama unaisoma kwa kuyazingatia utakuta kwamba kuna maneno mazito yamezungumzwa katika hadithi hii. Qala al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ambaye ndiyo tunasoma hadithi alizozikusanya yeye, anasema qauluhu wa huwa as-sadiqul masduq. Aanza kufafanua hadithi neno kwa neno alivyosema sadiqul masduq, ay shahida Allahu lahu bi annahu sadiq, Allah amelishuhudilia ya kuwa Muhammad ni mkweli. Wal masduqu bimaana al masduqu fi, na mkweli ni yule anayesadikishwa kwa kile kilichoteremshwa kwake. Kwa hiyo alivyosema mpokezi wa hadithi wa huwa sadiqul masduq, anamaanisha Allah ameshuhudia Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mkweli na ni mwenye kusadikishwa kwa kile kilichoteremshwa juu yake, ambayo ni kitabu cha Allah na sunna zake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alivyosema yujmau khalquhu fi batni ummihi, hukusanywa maumbaji ya mwanadamu akiwa tumboni mwa mama yake. Maana neno hili yahtamilu an yurada ay yujmaa baina ma'i rajuli wal mar'ati fayukhlaqu minhuma alwalad, hukusanywa baina ya maji ya mama na maji ya baba tumboni mwa mama na kuumbwa mtoto. Hii ndio maana ya kusema yujmau khalquhu, hukusanywa maumbaji ya mwanadamu, wa huwa fi batni ummihi, na ile hali bado yuko tumboni mwa mama yake. Kama qala Allahu ta'ala, na hii ina maana ile iliyosema katika Qur'ani, khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu ameumbwa kutokamana na maji yenye kuchupa. Wayahtamilu anna almurada annahu yujma'u min albadani kulli, hukusanywa kutoka katika kiwiliwili kizima. Wadhalika annahu qil, na maana yake imesema hivi, inna nutfata fi turi alawwal, maji wanapokutana mwanaume na mwanamke, maji yanapoingia kwa mwanamke, tasri fi jasadi almar'ati 40 yawman, yanatawanyika kwenye mwili wa mwanamke takriban ni siku 40. Wa hiya ayyaman tauhama, ni masiku ya mwanamke kuwa katika mhangaiko, katika mbabaiko, mabadiliko ya mwili. Thumma ba'da dhalika tujmau wa yadhar alaiha min turbati almauludi fatasira alaqa, kisha yanakusanywa, yanajumuika sehemu moja, yanakuwa yanakusanywa na udongo atakaoumbiwa mtoto, na yanakuwa ni alaqa, yanakuwa ni pande. Baada ya kuwa ni pande, thumma yastamiru fi turi thani, kisha anaendelea kuwa ni pande kwenda katika hatua ya pili. Fayakhudhu fil kibar, anaendelea kukua hata taswira mudgha, mpaka inakuwa ni nyama. Wasumiyat mudgha, na yameitwa kuwa ni kama kipande cha nyama, liannaha biqadri luqma, inakuwa ni kidogo kiasi kama vile tonge. Allati tumdha, Tonge ambalo linaweza likamezwa, maana likaitwa mudgha. Thumma fi turi thalitha, kisha hatua ya tatu, yusawiru Allahu tilka almudgha, anatengeneza sura Allah kwenye lile pande la nyama. Wayashuqa fiha as-sam'a walbasar, na anapasua sehemu za masikio, sehemu za macho, sehemu za pua, sehemu za mdomo. Wayusawiru fi dakhili jawfiha, na anatengeneza muundo mzima wa tumboni mwake. Alhawaya, sehemu za utumbo wa chakula, wal am'a, na sehemu ya maumbaji ya tumboni. Qala Allahu ta'ala, na hili Allah anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah ndiyo yule anayewatengeneza maumbaji yenu na sura zenu tumboni mwa mama zenu mkiwa katika ufuko wa uzazi vile atakavyo Allah tabaraka wa taala. Thumma idha tamma turi thalitha au athalith, kisha inapotimia hatua ya tatu, wa huwa al-arbauna, naye ni siku 40 za tatu, sara al-mauludu arba'ata ashhuri, hapa ndio mtoto tumboni anakuwa na miezi 4. Nufikhat fihi ruh, hapa sasa ndipo anaviviwa nini? Roho. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema hili, ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin min alba'th, enyi watu kama mnashaka na kuwafufua baada ya kufa kwenu, fa inna khalaqnakum min turab, hakika sisi tulishawaumba tokea mwanzo kutokamana na nini? Na udongo. Yani abaukum Adam, tokea umbaji la baba yenu Adam. Thumma min nutfatin, kisha Adam kaumbwa na udongo moja kwa moja, kisha sisi tukawa tunaumbwa kutokamana na maji. Yani min dhurriyati, kizazi cha Adam chote kimeumbwa kutokamana na maji. Wa nutfati almani, na maji yanayokusudiwa hapa ni mani. Wa asluha alma alqalil, asili ni maji machache. Wa jamuha nitaf, wingi wa neno nutfa wingi wake ni nitaf. Thumma min alaqa, kutoka katika maji kisha inakuwa ni pande. Wa huwa damu alghaliz almutajammida, kutoka katika maji yanabadilika yale maji kuwa ni damu nzito, inakuwa kama vile imeganda. Wa tilka nutfa tasiru daman ghalidha, yale maji yanabadilika yanakuwa ni damu iliyo kama vile imeganda, lakini haijaganda bali ni muundo tu wa maumbaji. Thumma min mudgha, kisha ile damu inabadilika kuwa ni nyama. Wa hiya lahma mukhallaqatin wa ghaira mukhallaqa, nyama ambayo inaweza ikawa ina maumbile au isiyokuwa na maumbile. Na hili qala Ibn Abbas, amesema sahaba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafasiri hii aya, mukhallaqa ay tama, lile pande la nyama linakuwa limetimia maumbile yake yote. Wa ghaira mukhallaqa ay ghaira tama, au pande la nyama ambalo halina maumbaji lina ulemavu mfano, bal naqisa, nakuwa lina mapungufu. Naqisa alkhalq, limepunguzwa maumbaji. Waqala Mujahid, Mujahid katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas anasema musawwara wa ghaira musawwara, linaweza likawa ile pande la nyama lina sura iliyotengenezwa au lisilokuwa na sura, yani sakat, ambayo hilo lisilokuwa na sura inakuwa ni ile mimba ambayo inakuwa ni yenye kuporomoka kwa mwanamama. Wa an Ibn Abbas wa an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu inna an-nutfata idha istaqarrat fi ar-rahimi akhadhaha al-malak. Anasema Abdullah bin Mas'ud, yale maji yanapokuwa yamekadiriwa kutulizana tumboni mpaka hadi yakatimia kwenye kukutana na maji ya mwanamke, ya kama yamekadiriwa kuendelea kuwa na kuwa binadamu, anayachukua malaika bikifa, kwenye mkono wake. Malaika anachukua kwa mkono wake. Faqala, anasema kumwambia Allah, ayya rabbi mukhallaqatun au ghair mukhallaq, je, haya maji yaliyo kwenye uzazi wa mwanamke yatakuwa ni kiumbe Au hayatokuwa ni kiumbe? Fa in qala ghaira mukhallaqa qadhafaha fi rahimi daman, kama Allah atasema kwamba hayo hayatokuwa ni kiumbe, yataporomoka yakiwa ni damu, na ndio maana unaona ujauzito unafanya nini? Unaporomoka. Walam takun nasma, yanakuwa hayana umbile yoyote. Wa in qala mukhallaqa, kama Allah atamwambia huyu malaika aliyoyachukua haya maji, akimwambia kwamba yatakuwa ni kiumbe, qala almalak ayya rabbi dhakaran au untha. Allah malaika anauliza, je, kama umekadiria kuwa yawe ni kiumbe, haya huyu kiumbe ni mwanaume au ni mwanamke? Anauliza swali lingine, ashaqiyun au sa'id? Huyu kiumbe pamoja na kwamba umesema ni mwanaume au mwanamke, atakuwa ni mwema au atakuwa ni muovu? Marrizqu. Kisha anauliza swali lingine, haya kiasi gani cha riziki yake? Wamal ajal, na ahadi yake ataishi kwa kadiri ya kiasi cha muda gani? Wa bi ayi ardhin tamut, na ataenda kufia wapi? Kwa maana atazaliwa eneo fulani. Yote anapangiliwa kwa maswali anayeuliza nani? Anayeuliza huyu malaika. Qala almalak fayuqalu lahu, malaika baada ya kuhoji haya maswali ataambiwa idhhab ila ummi alkitab, nenda kwenye kitabu kikubwa, fa innaka tajidu fiha kulla dhalik, utakuta vyote vimeelezewa. Huyu atakuwa ni mwanaume, huyu atakuwa ni mwema, huyu ataishi kiasi cha muda fulani, huyu riziki yake itakuwa kadha, huyu atakuwa ni ana maisha fulani, huyu atakuwa na namna ya muundo wa maisha fulani, atakuwa na kizazi, hatakuwa na kizazi, atakuwa na familia, hatakuwa na familia, atakuwa ni tajiri, atakuwa ni maskini, atakuwa ni fakiri, atakuwa na cheo, hatakuwa na cheo. Vyote vimepangiliwa, utaratibu wote tokea maji mpaka hadi anakufa kwake. Hata eneo atakalofia pia litakuwa limesharatibiwa, limewekwa kwenye kitabu mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno anayasema Abdullah bin Mas'ud. Fa innaka tajiduha fiha kulla dhalika, anaambiwa utakuta kila kitu kiko. Fayadhhabu fayajidaha fi ummi alkitab, huyu malaika anaenda anakuta kila kitu kimeandikwa katika kitabu. Fayansakhuha, ana rekodi au ana kopi kila kitu kilichoandikwa, anabaki nacho. Fala tazalu mahu hata yati ila akhiri sifatihi, anabakia nayo huyu malaika mpaka hadi inapokuwa inatimia sifa ya huyu binadamu. Walihadha qila as-saada qabla alwilada, kwa sababu hiyo basi imesemwa mtu huwa ameandikiwa furaha yake kabla hata hajazaliwa. Kila kitu tumeandikiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Hakuna ambayo mambo yake hayajulikani, hakuna ambayo maisha yake hayatambuliki, bali yamesharatibiwa, yameshapangiliwa na yameshaandikwa. Qauluhu fayasbiqu alayhi alkitab, kwenye hadithi alivyosema fayasbiqu alayhi alkitab, ay alladhi sabaqa fil ilm, kile ambacho kimeshatangulia kwenye elimu ya Allah na alishakiandika. Au alladhi sabaqa fil lawhi almahfudh, kile ambacho kiko katika lawhi almahfudh fi sab'i samawati, fawqa sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Au alladhi sabaqa fi batni al-ummi, au kile kilichoandikwa wakati yuko tumboni mwa mama yake. Waqad taqaddama anna al-maqadira arba'a, makadirio yanakuwa ni manne: riziki, ajali, kifo chake na wapi anakufa, mwema au mwovu. Na alivyosema hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, na inapobakia baina yake na kifo chake isipokuwa dhiraa, huwa tamthilu takribi. Huu ni mfano tu wa kukuweka wewe upate kufahamu kwa wepesi. Walmuradu qita'atan min az-zaman, ni kiasi kidogo cha wakati. Min akhiri umrihi, katika mwisho wa umri wake. Walaisa almuradu haqiqatan dhiraa, na hapa kinachokusudiwa sio dhiraa kama ilivyo. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa, hii ni kiasi cha dhiraa moja. Hii tunaita nini? Futi moja, sio? Ni kiasi cha futi moja.
Mpaka inapobakia umri wake kiasi cha futi moja. Hapa hamaanishi futi moja kama futi moja, bali anamaanisha kiasi kidogo cha umri wake. Anabadilika mtu, kama alikuwa ni mwema anakuwa ni mwovu, kama alikuwa ni mwovu anakuwa ni mwema, kulingana na ilivyoandikwa. Nataelezea vipi inapokuwa. Kwa mtu asije akakata tamaa, sasa mimi nafanya matendo ya nini kama mimi tayari shaandikwa? Tafahamu tunachokizungumza hapa. Hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa. Fa innal kafir idha qala la ilaha illa Allah, kafiri atakaposema hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Muhammad ni mtume wa Allah, thumma mata dakhala aljanna, kisha akifa anaingia wapi? Peponi. Walmuslimu idha takallama fi akhiri umrihi, na muislamu atakapoongea neno la kufuru mwishoni mwa umri wake, dakhala nar, ataingia wapi? Motoni. Wa fi alhadithi dalilun ala adami alqati bidukhuli aljanna au an-nar. Kwanza tunapata katika hadithi hii, haipaswi mtu kukata maneno kwamba huyu ni wa motoni au huyu ni wa peponi, mimi ni wa motoni au mimi ni wa peponi. Allah atuepushe kuwa ni watu wa motoni, bali atujalie wote kuwa ni watu wa peponi. Haifai kukata hivyo. Kwa sababu gani? Hatujui mtu atamalizia uhai wake na matendo gani, kwa sababu matendo huwa yanaangaliwa ya mwishoni mwa mtu. Wayambaghi likulli ahadin an yas'ala Allah husnul khatim, na kwa mujibu wa hadithi hii yapaswa kila Muislamu kila siku usiku na jioni awe ni mwenye kumuomba Allah mwisho mwema. Aywa, wayastaidha billahi ta'ala min su'il khatima wa sharri al-aqiba, na pia ajilinde kwa Allah amuepushe na mwisho uliokuwa ni mbaya. Fa idha qila qala Allah ta'ala, na lau ikisemwa mtu akihoji, Allah anasema katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'a ajra man ahsana amala, hakika ya wale walioamini na wakafanya matendo mema, hakika hao hatupotezi ujira wa mtu aliyofanya matendo mema, kwa maana atakutana na malipo yaliyokuwa mema. Dhahirul aya anna al-amala saliha min al-mukhlis yuqbal, dhahiri ya aya inaonyesha kuwa mtu aliyofanya matendo mema kwa nia na ya dhati ya kumridhisha Allah, matendo yake yote yanafanya nini? Yanakubalika mbele ya Allah na ataingia peponi. Wa idha hasala alqabulu biwadi alkarim amina min dhalika min su'i alkhatima, kama itapatikana kukubalika matendo kwa Allah, mtu huyo atakuwa na amani kwamba atakuwa na mwisho mwema, si ndio? Jawabu lina sura mbili. Jawabu la kwanza, an yakuna dhalika muallaqan ala sharti alqabul, iwe jawabu la kwanza itakuwa matendo ambayo yanakubalika mbele ya Allah ni kwa sharti ni yale ambayo ni mazuri na amemalizia uhai wake na matendo mazuri na amekubalika mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ndio atakuwa ni mtu wa wapi? Wa peponi. Wayahtamilu anna man amana wa akhlasa al-amal la yukhtamu lahu daiman illa bikhair. Na pia yeyote aliyeamini akawa ni Muislamu, akawa pia amefungamanisha matendo yake kwa kumtakasia Allah, huyu mtu huafikishwa na Allah siku zote, anaafikishwa na nani? Na Allah. Anakufa akiwa yeye ni mja mwema na anakuwa matendo yake yamekubalika na kuwa ni mtu wa peponi. Wa anna khatimata su'i inama takunu fi haqqi man asaa al-amal au khalatahu bil amali salihi al-mashrubu bi naw'in min ar-riya was-sum'a. Ama mwisho muovu, mwisho mbaya kwa mtu anayefanya matendo mazuri kwenye macho ya binadamu, anafanya matendo mazuri alafu kisha mwishoni akaja akafa vibaya. Hii huwa ni kwa yule ambaye amefanya matendo mema alafu kachanganya changanya na mengine ambayo binadamu huwa hawayaoni, Allah ndiye huwa anayaona. Au ndani ya matendo yake hayo hayo ambayo ni mazuri yanaonekana kwa binadamu wenzake ni mazuri, yeye hajayasafia nia kutaka radhi za Allah moja kwa moja, bali amechanganya na kutaka watu wamsifu, Watu wamuone kwamba ni mja mwema, watu wamuone kwamba yeye ni muumini, ni mzuri. Ndio maana Allah hajayakubali. Kwenye sura ya binadamu wenzake anaonekana ni nani? Mcha Mungu, anaswali, anafunga, anatasaddaq, anajikurubisha kwa Allah kwa aina zote njema. Lakini mwisho huyu mtu anabadilika katika uhai wake, mara anaanza uovu wa wazi, binadamu anaona anafanya maasi ya waziwazi, kisha akafa katika maasi yake yale, na wakati mwanzo alikuwa anaonekana anafanya nini? Anafanya mazuri. Huyu huwa ni kwa sababu alichanganya matendo yakawa mengi maovu kuliko mema. Binadamu wenzake wanaona ni mazuri matupu mbele yake, kwa sababu anawaficha yale maovu yake. Ndio maana mwisho Allah akamtahini, yakazidi maovu mpaka yakadhihiri kwa wanadamu wenzake, akafa akiwa ni muovu, na ile hali mwanzo alikuwa anaonekana ni mtu mzuri na ni mja mwema. Allahu akbar, iyadhan billah. Allah tuepushe tusiwe ni hao waja wenye hayo matendo, bali Allah atuwafikishe tuwe ni waja wema wa matendo mema kuanzia mwanzo mpaka kufa kwetu, tuwe na matendo yaliyokuwa ni mazuri yenye kuridhiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na hili limeonyeshwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wetu sisi anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi kwa macho ya wanadamu wenzake, fima yabdu linnas, katika hali inayoonekana kwa wanadamu wenzake, ai fima yadhharu lahum salahum ma fasadi sariratihi wa khubuthiha, pamoja na hayo yanayodhihiri kwa wanadamu wenzake, anafanya matendo mema, lakini huku chini ya kapeti ana matendo mengine maovu maovu. Tena hayo ni mengi zaidi kuliko yale yanayodhihiri kwa nani? Kwa wanadamu wenzake. Huyu ndio anakuja kudhihirisha mwishoni. Allah anamtahini mwishoni, anadhihirisha maovu, anakufa akiwa ni nani? Akiwa ni muovu, pamoja na kwamba mwanzo alikuwa anafanya matendo mema. Allah atuepushe. Wa fil hadithi dalilun ala istihbabi alhalfu at-ta'kid al-amru fi nufus. Katika hadithi hii tunapata dalili mtu kuzungumza jambo ambalo lina msisitizo ndani yake akamwapa Allah tabaraka wa taala, kwa sharti unaloliongea liwe ni jambo lenye nini? Lenye msisitizo, sio uape ape kila unalotaka kutamka tu. Hata story ya kawaida unaapa, hata mazungumzo tu hayahitaji kuapiza unaapa. Hapana, kuapa hapa imekatazwa. Kuapa hapa imefanya nini? Imekemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawachuoni wanasema ni alama mtu huyu hana hofu nzuri kwa Allah. Huyu anambaye mazungumzo yake yote wallahi billahi tallahi, kila neno wallahi, kila kijineno billahi tallahi. Huyu moja kwa moja ni alama kwamba kwenye imani yake kuna question mark. Ama mtu anapokuwa anazungumza kitu serious, tena kitu ambacho kina msisitizo mkubwa, akiapa hamna shida, kama ilivyokuja katika hii hadithi, wallahi la ya'malu bi'amali ahli aljanna. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Ameapa. Na kuapa hata Allah tabaraka wa taala ameapa katika Qur'ani, fawarabbi samai wal ardi innahu lahaq. Namuapa Mola. Allah akajiapia yeye mwenyewe kwa jina lake. Mola aliumba mbingu na ardhi, innahu lahaq, hakika kiyama ni haki. Aya nyingine Allah anasema qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir. Allah akatumia viapo kwa sababu anachokizungumza ni kitu kikubwa, baada ya kuwa kuna wapo waliopinga. Makafiri walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua mfupa akausagasaga, kisha akapuliza, akamwambia ya Muhammad, atadai anna rabbaka sayuhyina ba'da hadha? We Muhammad, unadai Mungu atatufufua baada ya kuwa hii vumbi? Kisha Allah akateremsha aya akamwambia qul bala wa rabbi, sema ndio, naam, wa rabbi, namwapa Allah, latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir. Namwapa Allah, tena ametumia visisitizo kama vinne. Qul bala, hii bala ni jawabu, wa rabbi kiapo, lam lamul qasam, latub'athunna ta taul qasam, nuni taukidi thaqila, kisha nuni ya kusisitiza, alafu nuni yenyewe ya kusisitiza Nzito, kuonyesha kwamba anachokizungumza ni kitu kizito. Kwa hiyo hapa maneno yetu yanamaanisha kwamba kama unazungumza kitu ambacho kina umuhimu mzito, inafaa wewe ukatumia kiapo. Lakini kama mazungumzo ya kawaida, zungumza kawaida pasipo kuambatanisha na nini? Na kiapo. Hadithi aliposema wa huwa sadiqul masduq, anasema mwanachuoni anaitwa Ibn Daqiq al-Eid kufasiri as-sadiqul masduq, anasema ai as-sadiqu fi qawlihi, mkweli kwenye mazungumzo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkweli kwenye mazungumzo yake. Almasduqu fi ma yatihi min alwahyi alkarim, kisha pia ni mkweli kwa yale anayoyaleta kutoka katika jumla ya wahyi anayoteremshiwa na Allah. Hachanganyi na uongo akaongeza kachumbari kwenye maneno ya Allah. Vile vile alivyoshushiwa ndio vile vile alivyotufikishia, hakuna aliyoongeza hata kidogo. Qala ba'dhu ulama ma'na qawluhu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Baadhi ya wanawachuoni wamesema maana ya kusema maumbaji ya mwanadamu hujumuishwa tumboni mwa mama yake, tafsiri yake nini? Wamesema anna almani yaqa'u fi rahimi mutafarriqatan, huwa yanaenda kwenye ufuko wa uzazi yakiwa yametawanyika. Fayajma'uhu Allahu ta'ala fi mahalli alwiladati min arrahimi fi hadhihi almudda, yametawanyika kwenye ufuko, kisha Allah anayakusanya ndani ya huu muda wa siku 40 kwenda kwenye kisehemu ambacho inatungwa ujauzito na kuwa ni ujauzito. Hii ni tafsiri nyingine kama ile tuliyosema mwanzo. Waqad jaa an Ibn Mas'ud fi tafsiri dhalik. Pia maneno kama haya waliyosema wanawachuoni, ameyasema mwanachuoni wa kiswahaba ambaye anaitwa Abdullah ibn Mas'ud. Anasemaje? Anna nutfata, maji ya mwanaume, idha waqa'at fi rahimi, yanapodondokea kwenye uzazi, fa arada Allahu ta'ala an yakhluqa minha bashara, na akataka Allah aumbe kutokana na hayo maji aumbe mwanadamu. Tarati fi bashari almar'ati tahta kulli dhafrin wa sha'rin, yanatawanyika mwili mzima kwa mwanamke, mpaka hata kwenye kucha, mpaka hata kwenye nywele, mwili mzima yanatawanyika. Hii ni tafsiri sawa, mimi ndio nimesoma hiyo tafsiri ya nani? Ya Abdullah bin Mas'ud. Thumma tamkuthu 40 laila, kisha yatabakia yakiwa yametawanyika mwili mzima ndani ya siku ngapi? 40. Ndio maana inafika mahala mwanamke anajisikia mwili mzima unauma. Haya, unauma kwa nini mwili mzima? Yametawanyika kwenye mirija yote ya nini? Ya damu ya mwanamke. Tafsiri hii wanachuoni wanasema, yupo dokta hapa, mimi nashindwa kuongea kwa sababu sio fani yangu. Tayib. Tasiru daman fi rahimi fi dhalika jamaaha wa huwa waqtu kauniha alaqa. Yanapofika katika hatua ya pili, ili yawe ni yameungana, Allah anayakusanya, yanatoka katika sehemu zote za mwili, yanakuja kwenye ufuko, yanakuwa ni nini? Ni ujauzito. Na Mtume aliposema thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anatumwa malaika, yani almalakul muwakkalu fi rahimi, kunaye malaika aliyowekwa maalumu. Allah ameandaa kila sehemu malaika. Sasa kwenye utumbo wa mama Allah amemweka malaika ambayo anafanya kazi ya kuunganisha yale maji na kufanya tumbo ya ujauzito na hatua zote za mtoto. Anatumwa huyu malaika, sawa, malakul muwakkalu birrahim. Wa qawluhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, na alivyosema hakika mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi, ila akhiri dhahiri alhadith, mpaka mwisho wa maneno ya hadithi. Inna hadha alamilu kana amaluhu sahihan, huyu mfanyaji wa matendo, matendo yake yalikuwa ni sahihi. Wa anahu qurba min aljanna bisababi amalihi hatta baqiya lahu ala dukhuliha dhiraa, mpaka ilivyokaribia na kifo chake kiasi cha dhiraa. Wa inama man'ahu min dhalika sabiqul qadar, kitakachomzuia yeye na kuingia peponi ni nini? Ni kile ambacho tayari kimeshaandikwa katika makadirio ambayo Allah ameshakadiria kila kiumbe na kadari zake.
Kila kiumbe Allah amemkadiria kheri zake, ameshazikadiria, shari zake pia Allah ameshafanya nini? Ameshakadiria na ameshatambua kwamba huyu ni katika wale wema na huyu ni katika wale waovu. Kwa hiyo anajua wewe utafanya maovu yako, sio kwamba Allah amekusalitisha au Allah amekufanya kama upepo, kama matawi ya mti ambayo yanapulizwa na upepo yanakwenda bila yenyewe kutaka, bali wewe una matashi yako ya kuamua, mimi nifanye jema au nifanye ovu. Kila mmoja ameumbwa na Allah, yeye anajiendesha, isipokuwa elimu ya Allah ishakujua tokea anakuumba, anakujua huyu ni katika wale walioshindikana, kwa sababu anajua maisha yako yote. Allah atuepushe katika wale ambao ni waovu, bali Allah atujalie katika walio wema. Imekuja hadithi ambayo ameitaja Muslim katika sahihi yake katika mlango Kitabu al-Iman, anasema na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake anasema, inna rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yabdu linnas, mtu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi katika yale ambayo yanaonekana kwa wanadamu wengine. Tunaona anaswali, si matendo ya watu wa peponi. Tunamuona anafunga, si matendo ya watu wa peponi. Tunamuona anatoa sadaka, si matendo ya watu wa peponi. Tunamuona anahiji, si matendo ya watu wa peponi. Tunamuona anaunga udugu, si matendo ya watu wa peponi. Tunamuona anawachangamkia watu, anawakubali watu kwa kheri na kwa jema, anashirikiana na watu vizuri, sio kiburi, si dharau, wala hana chochote katika tabia mbaya. Yanadhihiri kwa watu wengine, lakini wa huwa min ahli nar, kumbe huyu ni mtu wa motoni. Fa innahu lam yakun amaluhu sahihan fi nafsihi, ni kwa sababu wakati anayafanya haya matendo moyo wake haukuwa ni msafi, hajataka haya matendo amridhishe Mola wake, bali alikuwa anayafanya ili asifiwe na wanadamu wenzake. Anasema fayustafadu min hadha alhadith, tunapata faida katika hadithi hii, tarku litifati ila al-amali wa rukuni ilaiha wa taamul ala karamillahi ta'ala wa rahmatihi. Pia tunatakiwa ukiwa unafanya wewe matendo, kuswali, unafunga, unahiji, unamcha Allah, usione kwamba wewe kwa haya matendo wewe tayari ukajipa tiki kwamba wewe ni mtu wa peponi. Humo humo ndani ya hayo matendo huo unamuomba Allah akuhurumie, akuweke katika jumla ya wale aliowahurumia na akuwafikishe ili uweze kufanya matendo anayoyaridhia na kukuingiza wapi? Peponi. Kwa sababu hatuingii peponi kwa matendo yetu tu, bali na rahma za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, akasema ndiyo, tunaingia kwa rahma ya nani? Lau haya matendo yetu yangekuwa yanatuingiza peponi, mengine hayajatimia vizuri, bado hayajawa katika ukwalite ule ambao anauridhia Allah, yana mapungufu chungu mzima. Kwa hiyo sisi tunafanya kama tuna wasila wa kujitetea kwa Allah, lakini uhalisia inayotuingiza peponi ni rahma ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ameandikwa mtu, kisha malaika anaamrishwa aandike mambo manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyin au sa'id, kuandika riziki yake, kuandika ajali yake, kuandika ni mwema au muovu. Haya ni maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema mwenye kusherehesha hapa anasema, fa wallahi alladhi la ilaha illa ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna ila qawlihi fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Almurad anna hadha qad yaqa'u fi nadir min an-nas. Hili linaweza likatokea, yani sio kwamba ni asilimia kubwa inatokea, kwamba eti mtu alikuwa anafanya matendo mema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu ghafla anabadilika anakuwa ni muovu. Hii kutokea huwa ni nadira, sio aghlabia.
Kwa nini? Kwa sababu watu kutoka kwenye uovu kwenda kwenye wema ndio huwa inatokea mara nyingi kuliko watu wema kutoka kwenye wema anaenda kwenye nini? Kwenye uovu. Hata ukija katika historia, kwa wazee wangu hapa mpo, watu wanaobadilika, mlikuwa mnamuona kijana mwema mcha Mungu, asilimia kubwa hubadilika kwenda kwenye uovu au humalizika kuonekana kwenye macho ya watu kuwa ni wema, kumalizia kwa wema, si ndio? Tofauti mtu anaweza kaanza chakaramu, muovu, mara balaa tupu mtaani, watu wanahangaika naye, ghafla ameshapoa kama vile maji, anakuwa ni mwenye kusimamisha swala tano. Watu wanaanza kupeana, huyu ndio fulani, mbona amebadilika ndio yeye huyo. Hii sinatokea mara nyingi eh? Tofauti na mtu alikuwa mwema, ghafla anakuwa muovu. Kwa hiyo anasema hii kubadilika, mtu alikuwa anafanya matendo mema, mara ghafla anabadilika anakuwa ni muovu, ni nadra sana. Tofauti na mtu alikuwa ni muovu akabadilika akawa ni mwema, hii ni asilimia kubwa kutokea. Kwa hiyo ndo maana Mtume amesema hivi. Hizi ni katika tafsiri ya hii hadithi. Nimeenda haraka haraka nikimalizia pointi ya mwisho. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anatumwa malaika. Walmursil huwa Allahu rabbul alamin, anayetuma malaika ni Allah tabaraka wa taala. Fayursilu almalak ila hadha aljanin, anamtuma malaika kwenda kwa huyu mtoto. Wahidul malaika walmurad bihi aljinsi la malak muayyan. Fayanfukhu fihi ruh, kisha anaenda kuvivia roho. Arruhu ma bihi yahya aljism, roho ni kile ambacho ndio kiwiliwili kinapata uhai. Wa kaifiyatu nafkhi la a'lam, nafkhi Allahu a'lam biha, na namna vipi inaviviwa hakuna anayetambua na anayefahamu, ni siri ya Allah tabaraka wa taala. La walakinahu yanfukhu fihi hadha aljanin arruhu wa yataqabbaluha aljism, kisha roho inaviviwa na mwili unapokea ile roho, unakuwa ni hai. Wa ruhu suila nabii sallallahu alaihi wasallam, na roho aliulizwa nabii wa Allah rahma na amani ziwe juu yake. Fa amarahu Allah an yaqul, Allah akamwamrisha ajibu ile swali kwa kusema wayasalunaka anir ruh, Allah amemwambia wanakuuliza kuhusu roho. Qul ruhu min amri rabbi, wape jawabu, roho jambo lake analitambua nani? Allah, mimi sijui chochote. Faruhu min amri llahi ay min shani, roho ni katika yale mambo ambayo Allah ameyaficha. Fahuwa alladhi yakhluquha, Allah ndiye anayeiumba roho. Wama utitu min alilmi illa qalila, sisi kama wanadamu hatujapewa elimu isipokuwa ni elimu chache. Wanaweza leo hii wanadamu kulingana na vyombo vilivyopo wakajua mtoto ni wa kiume, mtoto ni wa kike, ujauzito una wiki kadhaa, lakini kutambua atakuwa mwema atakuwa mwovu hakuna anayeweza kujua isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Lini atakufa, lini atafufuliwa, hakuna anayeweza kujua. Riziki yake iko kiasi gani, atakuwa ni kiongozi, atakuwa ni nani, la ahadi ya'lam dhalik. Hiyo ni katika siri za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Leo hii wanaweza kujua ni mjamzito, ni miezi mingapi, wanajua ni wa kiume wa kike, inajulikana, lakini kujua ni mwema au muovu, hiyo ni siri ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Nimalizie hii hadithi japo kuwa naona kama sijaipa haki yake kulingana na faida nyingi ambazo zimo ndani ya hii hadithi. Faida ya kwanza ambayo tunaweza tukaisema, anahu yanbaghi lilinsani an yuakida alkhairi alladhi yahtaju an-nas ila tawkidi bi ayi naw'in min al-anwa'i ta'kidat. Inapaswa mtu kusisitiza an yuakida al-khabar, kusisitiza habari anayotaka kuizungumza kama habari anayoizungumza ina umuhimu mkubwa, kama ilivyo Abdullah ibn Mas'ud alivyosema haya maneno. Faida ya pili, anna al-insanu fi batni ummihi yujma khalquhu ala hadhihi alwajhi alladhi dhakarahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu Hatua zake za maumbile akiwa tumboni mwa mama yake anapita katika hizi hatua nne ambazo tumezieleza. Hata upande wa kidaktari kuna hatua wanazijua, sijui wiki ngapi, wiki ngapi anakuwa hivi, wiki ngapi anakuwa hivi, hizo wanazifahamu. Lakini kuna kitu hapa ambacho ni muhimu kukisoma sisi kama wanadarsa yetu na kulingana na sehemu ya hadithi hii. Je, ikitokea ujauzito umeporomoka chini ya umri wa miezi 4 bado haijaviviwa roho, je, hichi kilichoporomoka kina hukumu gani? Kitazikwa? Kitakoshwa? Kitaenda kuzikwa kwenye makaburi ya Kiislamu au kitafanyweje? Jawabu ni kwamba kile wanasema wanawachuoni bado hakijawa ni binadamu, bado hakijawa na hukumu ya binadamu. Na je, ikitokea madaktari wamehukumu huyu mama kulingana na hali yake ya mwili, labda kuna dosari kwenye mwili wake na akibeba ujauzito kuna kuhatarisha maisha yake, wakisema bana, huu ujauzito inafaa kutolewa, bora itolewe ndio salama ya huyu mama, inafaa kutoa huu ujauzito chini ya umri wa miezi 4? Jawabu ni kwamba inafaa kama imethibiti kwamba kuna uhatari kuwa mjamzito na pamoja na afya yake ilivyo, kwa sababu bado haijawa ni nini? Bado haijawa ni binadamu. Na je, ikishafika miezi 4 daktari akasema hapa, ili tuokoe nafsi ya mama na inabidi tutoe huu ujauzito, inafaa au haifai? Huku si tunasema inafaa, na huku je, inafaa au haifai? Haifai, kwa sababu huyu ni binadamu na huyu ni binadamu. Haifai kuua nafsi kwa ajili ya kuokoa nafsi nyingine. Haifai kuua nafsi kwa sababu ya kutaka kuokoa nafsi nyingine. Mtu anaweza kujenga hoja, hii nafsi tayari ishakuwa binadamu ambao tunamuona anaishi na ana kazi zingine na majukumu mengine, huyu bado hatujajua lolote, si bora tumuokoe huyu ambao tunamuona na ashakuwa ni kitu kuliko huyu? Tunamuuliza swali, je, inafaa mtu mzima wako na mtoto mdogo huko majangwani, wamekosa chakula, anakaribia kila mmoja kukata roho, yafaa huyu mtu mzima akamuua mtoto mdogo ili ale ashibe asife? Jawabu ni kwamba haifai. Na je, ikitokea huyu mama kwa ujauzito wake huu pamoja na mimba yake hii akafa, sitakuwa sisi tumefanya uzembe? Jawabu hapana. Akifa pamoja na akifa atakuwa amekufa kwa mpango wa nani? Wa Allah. Na inawezekana kwa mjamzito akawahiwa na akatolewa mtoto kwa zama za leo, hata kama mimba bado iko tumboni. Na kama itatokea wamekufa wote, Allah ndiye alikuwa amepanga wote wafanye nini? Wafe. Hii ni fiqh. Hii ni nini? Hii ni fiqh. Madaktari wanajua huko hospitali wanafanyaje, ama sio daktari? Ama fiqh tunaoipata katika hadithi hii iko hivyo. Niruhusu maswali mawili kama yatakuwepo ili tuweze kuswali inshallah.
Wenye kujua kwamba anafahamika mtoto kwamba yule atakuwa ni wa kiume, madaktari, utaalamu upo, wanajua, ila hawajui kwamba yule atakuwa
Muovu au mwema?
au atakuwa mheshimiwa au atakuwa vipi, hawajui. Lakini baadhi ya watu wanasema washirikina wanalifahamu hili jambo, na wakati mwingine wanaandama kile kiumbe kutoka tumboni kabla hata kijazaliwa hadi kinazaliwa.
Hawajui chochote, ni uongo wa wazi. Wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayeweza kujua elimu ya ghaibu isipokuwa nani? Isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Naam, swali lingine.
Nataka nijue katika hizo amali ambazo zinakuwa zinafahamika, je, mpaka yule mwenza ambaye kile kiumbe atakaye akishafika bale atakaye kuja kumuoa naye pia inakuwa jumuishwa katika yale mambo?
Kila kitu.
Yaani kila kitu faili lake mwanadamu liko limekamilisha kila kitu. Yaani liko faili ambalo limeorozesha maisha yako yote mpaka hadi kufa kwako. Ndio hichi ambacho nilikidokeza hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kama alivyoulizwa, sasa kama vitu ishaandikwa, si bora tusubiri tu kadari huko mbeleni? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli muyassarin lima khuliqa lahu, wewe fanya kila utakachokifanya ujue kwamba umeumbwa nacho. Sawa, sisi tumewekewa sheria za Allah. Allah ametukalifisha, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Kutiba alaykum siyam, umefaradhishwa juu yenu funga. Walillahi ala nas hijjul baiti man istataa ilayhi sabil, watu wanatakikana waende kuhiji kwenye nyumba ya Allah. La taqrabu zina, msikaribie zina. Wala taqtulu nafsa, msiue nafsi. Asariqu wasariqa, mwizi wa kiume na mwizi wa kike. Faqtaa aydiyahuma, wakatwe mikono. Yote yame halali na haramu ikawekwa. Kwa hiyo wewe unatakikana uishi kwenye mipaka ya Allah, ili hiyo mipaka ya Allah ndio itakayokupeleka peponi. Ukisema mimi nafanya tu nitakavyo, Allah ndio atakadiria, basi utakuwa wewe ndio moyo wako ulishaandikiwa hivyo hivyo, utaenda motoni. Ukifuata sheria za Allah, Allah anakupa taufiki, unaenda wapi? Peponi. Kwa sababu sisi si kama majani ya miti, tunafanya matendo bila yeye, bila sisi kutaka kwa akili zetu na dhamira zetu. Mti unapokuwa matawi yake yanapeperushwa na upepo hayataki, lakini sisi tunapofanya mambo tunafanya kwa kutaka, si ndio? Hakuna mtu ana kitu kinatokea tu anaikuta kimeshafanya, mwili umeshafanya, si bali anakusudia, ananuia na kisha ndipo anafanya. Na amewekewa halali iko wazi, haramu iko wazi. Niongeze kwenye upande wa ujauzito, maana kama mwanamke ameporomosha ujauzito chini ya umri wa miezi 4, je, ile damu inayotoka kwa mwanamke huyu ni nifasi au ni damu ya maradhi? Kama ni nifasi, ina maana ataacha kuswali na kufunga kwa sababu ya hii damu? Jawabu ni kwamba hii damu kwa sababu imetoka kabla ya miezi 4, damu hii inahesabika ni damu ya maradhi. Ni damu ya nini? Ya maradhi. Na hukumu ya damu ya maradhi, mwanamke huyu atajisafisha kila anapotaka kuswali na anatakiwa aswali. Kama afya yake inamruhusu kufunga pia atafunga, kwa sababu damu inayomtoka sio ya nifasi. Nifasi itaanza kuhesabika baada ya mimba kutoka kuanzia miezi 4 na kuendelea. Kama ilivyo hichi kitakachozaliwa baada ya miezi 4 na kuendelewa, kitakoshwa, kitaswalishwa, kitavikwa sanda, kitaswaliwa kama binadamu mwingine. Hukumu zake zinakuwa ni binadamu kamili. Kikiwa chini ya hapo hakina hukumu ya nini? Ya binadamu, kwa sababu hakina roho. Nadhani hili limeeleweka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.